Wallahi yasikitisha, kuna watu ni watu wazima, umri wao yani ta'inuna fi sin, lakini hakosi salati alfajri maa aljamaa. Na kuna watu ni vijana, tusiende mbali, hapa msikitini hapa kuna vijana ni majirani zetu hapa, mpaka nikiwaona na wauliza ulikuwa usafiri nini? Wacha salati alfajr, wala sala maa aljamaa, wala sala wahid. Allahu a'lam yusalli au la yusalli, hatujui, Allahu a'lam. Nuhsin bihi adh-dhanna, qul yusalli fi albayt, labda wasali nyumbani, lakini jamaa la alfajr wala adh-dhuhr wala al-asr wala al-maghrib wala al-isha. Sasa huyo ishi wapi huyo? Mara ghafla tu waje kukutana naye siku moja njiani, mashaallah, ulikuwa usafiri mkwenda wapi? Niko tu huko huko. Uonekane katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe uko wapi? Kisha mtu aweza kulalamika, mimi nina shida kweli kweli, mambo yangu hayanyoki. Oh, kwani wafikiria wewe anayenyosha mambo ni nani mbali na Allah subhanahu wa ta'ala? Nani mwingine atakayekufanyia mambo yako sawa? Ya ayuha an-nas udhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard la ilaha illa hu. Hakuna yeyote, ni yeye peke yake anayetoa riziki, anayekuneemesha kwa kila neema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama mtu la yusalli al-fajr ma'a al-jamaa au la yusalli al-fajr aslan, kisha amka atafuta riziki. Anayetoa riziki ni yule ambaye ushamuasi asubuhi. Anayetoa riziki ni yule ambaye hujamsujudia wewe, kisha watarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie mambo yako sahali, wakati kuwa wewe umefanya kibri, hukumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Yani waishi vipi siku yako Muislamu? Yaanza pale unaposali salatu al-fajr ma'a al-jamaa. Wallahi na wewe angalia, ukisali salatu al-fajr ma'a al-jamaa, siku yako nzima waketi na inshiraha sadr, tumanina alqalb, utulivu wa moyo siku nzima upate. Sasa wale ambao hawasali salatu al-fajr, je, hili walizingatia? Allah subhanahu wa ta'ala hapa awasifu waja wake waumini ambao imani zao ziko katika ukamilifu, kwa wasimama mpaka visimamo vya usiku, na sio siku moja au mbili, ni maisha yao waishi hivi. Na wallahi hakuna anayejua ladha ya kusimama usiku isipokuwa yule aliyeonja. Na nyote bila shaka katika mwezi wa Ramadhani kila mmoja alionja ule utamu wa kusimama kufanya ibada wakati wa usiku. Sasa kwa nini ujinyime ladha kama ile? Kwa nini ujinyime neema kama ile? Kwa hivyo tupigane na nafsi zetu ili tuifanye ibada. Mwanzo nafsi itapata tabu, lakini wallahi itafikia wakati itakuwa ni ladha kiasi cha kuwa ule usingizi na tandiko, kama alivyosema Allah subhanahu, tatajafa junubuhum anil madaji'i. Kwa nini wawacha usingizi wao, wawacha matandiko yao, waamka? Kwa sababu kuna kitamu zaidi kuliko kile wanachokipata kwa kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati hakuna mtu yoyote anayekuona, peke yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Man yad'uni fastajiba lahu, man yastaghfiruni faaghfir lahu. Allah subhanahu wa ta'ala atoa ofa hiyo. Nani aniomba nimkubalie maombi yake? Nani ataka maghfira nimsamehe? Thuluthi ya mwisho ya usiku Allah awaita waja wake, nani anayetaka chochote aniombe nimpe. Sasa istahdhir hadha, na wewe uko katika swala yako, katika sujud, waomba tatizo lolote uliokuwa nalo la kidunia, waomba khairi ya akhira. Kweli huyu mtu maisha yake atapata tabu lini? Hata yakija mitihani, Allah atampa njia ya kumtoa katika mitihani aliyokuwa nayo.